Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Ah, huo mchanuo, mchanuo.
Worarira Karinyo.
Ngoja nikuonyeshe ufundi sasa.
Wambwembwe tu Gabu ana mbwembwe anazo.
Najua miangu hapa ningekualika nikakuwekea PlayStation.
Mimi naipima hii miangu. Eh.
Najua ungewafunga watu wote.
Wewe mwenyewe unajua bala lake. Ah!
Yangu mimi sinakubali.
Hapo ya kwanza inazali.
Viwango vyako mimi sipingi.
Mbona ya kwanza inaitandika vizuri?
Yaani hapo tusema kuanzia hapo ndo Gabu anawekaga ukungu wake alafu anacheza game.
Eh. Ah, sijui kitu gani anifanyia huyu jamaa.
Mimi nishajua ana mchezo wake mdogo.
Hapo hiyo.
Eh, hapo kuona nilivyoipiga kiufundi stadi kabisa yani.
Ana sindano tu anaichomekaga kwenye hilo bao hapo basi. Uone tena unakuwa.
Niambie.
Mimi na mipango yangu nakula kete ya kwanza hii hapa. Worarira.
Umeona sasa hivi sema anapotea yeye.
Na napotea.
Na wewe unapotea ndugu yangu, hii sikuachii, hii nakupiga vizuri kabisa.
Huyu ana mipango kama yote.
Hiyo upige. Hiyo ipo kwenye nanga.
Na ile kule
Hiyo huko napiga.
Hii napiga zote.
unapiga. Hizo zote unapiga.
Yaani ukiwa naangalia hapa ya kwako na
Yaani ya.
Hapa napiga lakini hizi za katikati.
hiyo.
Sawa.
Nisitoa hizo.
Sio mbaya.
Nisitengesha.
Sio mbaya. Tukikubaliana kwamba baba na mama wote wana jukumu la kumlea mtoto, tunataka tujue nani hasa ana jukumu la kutoa hizo fedha ili mtoto alelewe.
Hilo kwenye kutoa, tuseme labda ni jukumu la baba au tuseme la wote, lakini naona inategemea pia nyinyi wote, mama anafanya kazi na yeye
Sana
Sawa.
au vipi, au mama naye ni mtu wa nyumbani. Kama mama yeye ni mtu wa nyumbani, jukumu hilo ni la baba, kwa sababu baba ndio itabidi aende atafute aje kulea familia, mahitaji na vitu vingine. Lakini kama mtoto analelewa na house girl, alafu mama anatoka asubuhi, baba naye anatoka jioni, wanakutana, basi pale mahesabu nafikiri yote ni bora kushirikiana. Mama akitoa unga, baba yeye atanunua mchele, mboga na vitu vingine, ingawa najua lazima baba atatakiwa awe juu kidogo.
ndio alosema blaza mwanzo kwamba hela ya mama inabaki kuwa ya mama, ya baba ni ya familia.
Ndo iko hivyo. Pesa ya mama ya kwake mama na pesa ya baba ni ya familia. Kwa sababu hata ukiwa wazazi wako wamezeeka leo, ukienda nyumbani ukamwachia mama yako, maka tuna mtindo wa mama kumzidishia.
Mm.
Mama ukamwachia labda laki, alafu mzee ukampa 50.
Kivyake.
Ujue pesa itakayotumika pale ile ile ndogo uliyotoa wewe 50.
Ila yake inakuwa itumii.
Laki nakausha vile vile. Kwa hiyo sasa ndio tuelewane hapa.
Mama anapata. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hawa kina mama wana roho fulani ya ubinafsi katika kitu chao walichokitafuta wao binafsi.
Sio binafsi, wewe mpaka unakwenda kuoa, una jukumu la kufanya hivyo.
Sio binafsi.
Na pesa zao hizo mara nyingi wakizibana hivyo wanazitumia
Unajua hata mwanamke mwenye pesa, wewe hauna kitu. Kuna wakati atataka akupe wewe pesa, mtoke out, alafu wewe ndo utoe.
Wewe ndio ulipe bili.
ambao amekupa yeye.
Lakini amekupa yeye.
Na mwingine mwanamke anapokea.
Kwa hiyo mwanamke ni kazi yake kupokea. Mkono wa mwanamke ni kupokea.
Lakini sasa ukioa Gabu, si mnakuwa familia moja, mnakuwa ndugu.
Hayo makubaliano mkubaliane, yani sio wewe ukae useme huyu mwanamke wangu ana hela utulie.
Nyinyi ndio mna
Kwa muongee
Mkae mkubaliane, bwana waifu sikiliza. Wewe kidogo una kijimshahara na kila kitu. Mimi nitafanya stoku ya mwezi mzima. Sawa sawa. Punguza mahitaji, sijui nywele, kucha na nini. Balance wewe mwenyewe. Mimi niachie na nyumbani. Na akubali. Asipokubali bado una jukumu la kuhakikisha kucha zake zinakaa sawa na mambo mengine yaende sawa.
kila kitu wewe.
Wewe dadida.
Huo mtihani, lakini mwisho wa siku itabidi wanaume tukubaliane tu au tufanyaje?
Majukumu ya
Tukae kikao chetu,
Itabidi
Tukae kikao chetu na sisi
wanaume tukae kikao chetu.
tuitane. Ni kweli kuna umuhimu wa kuitana.
tuitane ili tuje tu discuss na sisi mambo yetu kama haya.
Kuna umuhimu wa hiyo. Mimi nakubaliana na nyinyi kwa sababu kuna niliwahi kuaga na dadangu mmoja hivi, tulikuwa tunapiga story, akana nisimulia kuhusiana na mambo haya. Alikuwa ameniomba nimsaidie kitu kimoja hivi. Alikuwa ameniomba nimsaidie ujenzi.
Afu wewe unanyosha maelezo dada yako, mtu wako. Maana yake sio
Dadangu huyo ni dadangu, sio dadangu wa tumbo moja, ni dada wa ukoo hivi.
dada wa khiari.
Ni wa mama mkubwa na mdogo. Alikuwa ameniomba nimsaidie kusimamia ujenzi wa nyumba yake. Sasa Mimi hapa kuna vitu nilimuuliza, Kuna siku wakati namsaidia nilitaka kama kugonganisha magari, kuna kitu nitaka kumuuliza mume wake. Kumbe wakati anafanya ujenzi ilikuwa
Ambacho
Mume wake aje.
mume hajui.
Ajui.
yeah.
Ila mimi hakuniambia mwanzo wakati anaomba nimsaidie kusimamia.
Sawa.
Sasa baadaye yani bado kidogo nimpigie simu mume wake nimwambie hicho kitu, lakini kagaidi nikamwambia afu nilikuwa sikupati, nitaka nimwambie shemeji, akaniambia wewe umemwambia?
Shemeji.
Nikamwambia sijamwambia.
Eh.
Akaniambia ajui mume wangu kama najenga na sitaki ajue.
Mm.
Ile issue pamoja na kuwa alikuwa dadangu, sitaka kumfavor, sikutaka kukausha.
Mm.
Nikaendelea na mambo yangu, baadaye nikataka nilipokutana naye nikataka kumuuliza kiundani. Yeye alichokuwa anadai, hasa mimi Salumu jamaa amenioa na nimekaa naye kwenye ndoa zaidi ya miaka 9 na sasa hivi tuna watoto watatu.
Mm.
Ila kiukweli tangu mume wangu amenioa mpaka sasa hivi mimi siye kumuona mwanaume wangu kama ndugu yangu. Kabisa. Mimi si yule, sio ndugu yangu. Nikamwambia lakini kuna mtu anakuita wewe mamake mzazi na kuna mtu anamuita yeye babake mzazi. Huyu amewaconnect nyinyi. Akasema hamna. Mimi kitu kilichokuwa mbele yangu katika macho yangu ninachokiona barazani kwangu na ndio kiko katika vichwa vya wanawake karibu 80% ni kwamba huyu jamaa kesho asubuhi naachana naye. Hatuna ugomvi. Yaani ila akili yangu inaniset tu kesho asubuhi naweza nikaachana naye. Aidha akaniacha tu akapata mwanamke mwingine au yani yeye akili yake ameiweka kwenye kuachwa Na akasema
Inawaza sheli sheli.
Mm.
sio mimi, hii karibu wanawake hata 80% ya sisi wanawake, sio wote lakini.
Mm.
Kwa hiyo jamaa sio ndugu yangu. Kwa mimi maskini ya Mungu namuona yule mshikaji ndugu yetu na ila yeye of course ndugu yetu kwa sababu amezalia kwetu, kaoa kwetu.
Kaoa.
Kumbe yule dada anayekaa naye mwenyewe.
Kawaoa.
Kwa unamaanisha wamama zile pesa wanazozibanabana hizo ni ndio wanajenga, wanafanya mambo yao kama
Wanajenga.
Yaani of course inawezekana akawa kama Gabo alichokisema, inawezekana habani hela ya kujenga, na bana labda hela ya kucha. Ila naona mshikaji mimi sio ndugu yangu. Huyu
Kwa acha nimlie
yani
anipe tu hela ya pochi.
tu.
Yaani mimi
Atajua mwenyewe.
yani akuchukulia tu kama kitega uchumi fulani.
sio ndugu yangu
Kuna jambo moja liliwahi kuvuma, lilivuma sana. Kuna mama mmoja
Kitu hicho.
Hiyo miangu
Ya, umeiona hiyo, hamna lazima mnigongee hiyo.
kuna mama
Taratibu.
hiyo lazima.
mmoja alikuwa anakaa nyumba yeye na mume wake Kigamboni, alafu mume analipa kodi
Wamekaa nyumba kupanga.
nyumba ya kupanga, lakini baadaye wakaja kujua kumbe nyumba ya kupanga mwenye nyumba ni mkewe.
Okay.
Okay.
Yeye alikuwa anamlipa kodi mkewe?
Akalipa sana blaza.
Ah, ngoja, alikuwa anampa kodi mkewe ali.
Kuna mtu kasetiwa analipwa kodi, baadaye inarudi hivyo.
Tena kwa ndani ya familia yake ni mjomba.
Oya, ngoja kwa Gabo ya.
Ila zetu ndo
Utaki?
Yaani kwamba wale walitafuta nyumba ya kupanga wakaipata na
wanatumia kufanya hivyo.
Imeenda mpaka amenunua.
wakapanga wakaingia,
Hiyo muda wa mwanaume kutafuta nyumba anapata wapi bwana? Mke wangu sawa, dalali, yani zile.
akatafuta nyumba mwanamke
Utakalopapenda wewe.
Ikapatikana nyumba, mume tumepata nyumba, kodi shingapi hapa?
milioni.
Milioni kwa mwezi. Haya, tunalipa miaka ngapi? Ah, wewe mwenyewe anakomaa mwaka. Ikalipwa kwa milioni 10 na ngapi?
Sasa kwa mfano mtu ukigundua kama hivyo unafanya vipi?
Unafanyaje?
Unafanyaje?
Kwa sababu hata ingekuwa sio nyumba yake.
Mm.
Sababu hata ingekuwa nyumba sio
Gabo,
Swala la kodi kwa lazima.
yake, bado ilikuwa inakulazimu wewe ulipe kodi.
ngoja, yule mshikaji alipogundua kwamba bwana, kumbe tunakulipa kodi, mama hela anachukua yeye, amesemaje? Amefanyaje?
Si alikuwa anaumwa, kwa hiyo nayo ugonjwa ukazidi mara huku.
Hiyo lazima uchanganyikiwe.
Mtu hajakufa kwa ugonjwa akafa kwa mengine.
Akaondoka tena.
Kwa maana inabidi tusiaminiane tena au unamaanisha nini?
Tukuzie kitu.
Kuaminiana kupo.
Mm?
Maana yangu ni kwamba unaona kabisa mwanamke bado anatengeneza mazingira ya kwamba wewe bado una jukumu kwangu.
Ah, mtu yupo ndoa, yupo kwenye ndoa, yupo kazini rafiki yangu.
Wewe jukumu linaanzia kwenye mahari.
Anajivunia.
Unasikia?
Tujiongeze.
Acha ujinga. Jukumu linaanzia kwenye mahari. Mahari anatoa nani?
Mwanaume.
Mwanaume kondo ile ndio mwendelezo wako na kwamba kazi.
Ndo basi ndo shughuli ishaendelea. Sasa kumbe vipi?
Mimi bwana yangu ile imenitisha kishenzi, ile issue ya dadangu niambia huyu jamaa mimi nakaa naye na sio ndugu yangu. Ah, imenitisha sasa hivi napiga ramli sana kuoa.
Hayo kiukweli. Hata mimi mwenyewe imenivuruga eh?
Mke wangu aliwahi kuniambia siku moja, wewe zamani tulivyokuwa chumba, mara ulikuwa unaniletea tia vizawadi, mara sijui unanipeleka peleka wapi. Siku hizi mbona hamna ile issue? Nikamwambia unajua samaki chambo anapewa mara moja. Akisha na hata tena.
Inabidi tuwe makini sana na
Wewe mtu ushashinda kampeni za nini?
Lakini inabidi
nasema, lakini inabidi kwa hiyo tuwe makini sana,
Wewe ushakuwa rais. Unaendelezaje kampeni?
tusikubali. Tuwe makini sana katika kujiangalia, na hata angalau unapochagua mtu wa kuwa naye lazima kidogo utumie muda ili kuweza kumpata sahihi.
yeah. Upate mtu ambaye ni sahihi sasa.
Ndio mambo kama hayo, ili tuweze kuyapusha kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku tunategemeana. Kwa ikiwa moja ndio kitega uchumi cha mwingine cha kufanya kwamba mtu kuna mwingine kwa mfano Na mtu mwanamke mwingine anaolewa katika familia hana mapenzi na ile familia, hana mapenzi na yule mtu.
Of course. Yeah. Kweli.
Lakini kwa sababu yule mtu ana vitu fulani,
Ana nafasi fulani ipo.
anajua kabisa bwana, hii familia yangu na mimi nyuma itatoka. Kwa mtu anaingia katika ndoa akiwa
Sawa.
Asiyopenda.
yani kwamba hayuko tayari, aingie kwa mapenzi, yeye anaingia kwa amtaji tu kwamba
Anaingia kwa ajili ya mtaji.
Mtaji.
mimi akashapiga mahesabu. Ndio maana mwisho wa siku mambo hayo yanatokea.
Kaingia kwenye ndoa mtaji au kashinikizwa.
Au kashinikizwa.
Bwana wewe nenda bwana kule kuna hela.
Wewe kaolewe bwana.
Wewe nenda sasa hapa na matatizo kibao, nyumba haina umeme hii.
Vipi?
Unaiona.
Kwa hiyo ndo anataka kuvutia umeme.
Kaolewe bwana.
Kila siku tunakuza mishumaa mpaka tuna birthday. Nenda kule kwa Gabu bwana.
Tena mnyangu star tena hapo tena unajua kabisa hela ipo tena.
Ah.
Na kwa balaa.
Una nini tena?
Yeah.
Mungu atusaidie sana katika hili.
Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana.
Kwa kweli Mungu atusaidie sana.
Kiukweli maskani inaelimisha kama hivi tunaongea mambo kama haya, tunapeana maidia na kuelimishana sisi vijana.
Yeah.
Uhakika anasema wadada wa mjini ukiona uwaelewi ujue umewaelewa kwa sababu hawaeleweki.
Hawaeleweki kabisa.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani. Fulani kamsema yule.
Hebu sikiliza kwanza. Unakuwaje na maadili mema? Unakuwaje vizuri kama hauna au piti professional ways? Kwa maana ya kwamba hauna serelaki. Si ndio?
Hauna sukari.
Hauna superloaf. Umeelewa vizuri bwana?
Hauna sukari. Mimi nataka kujua kitu kimoja mimi.
Kwa baba ana umuhimu.
Au wewe malezi
Kwa baba ana umuhimu. Au mama ana umuhimu. Wewe una nani ana umuhimu? Mimi kwa niulize kwa sababu
Kwani miangu ngoja kwanza. Kwani malezi, tunaposema malezi ya wazazi kwa watoto, kumlea mtoto ni kule kwa kutimiza majukumu ya mahitaji ya watoto, au kumlea mtoto ni kumwangalia, kumfundisha vizuri kuwa na maadili,
kupata muda kumfundisha maadili mazuri.
kwangu mimi.
yaani kuafodi zile gharama, wale wavae waende shule, au ni mama kukaa na mtoto kama wa kiume au wa kike kumwelekeza hiki kitu kizuri, hichi kitu kibaya, ingawaje hauwezi kuafford.
Ni mahitaji au mafunzo kwa mtoto? Bora uliponirahisishia hilo swali ndugu yangu.
Kumlea mtoto ni kupi? Labda tuanzie hapo.
Kwa mimi hapa.
Na miangu ataniambia
Sawa, kwangu mimi ni kumlea mahitaji ndo malezi.
Mahitaji gapi?
Mahitaji. Kuna baadhi ya watu hawana mahitaji na watoto wao wanaelewa vizuri na wanakuwa.
Wapi? Kwenye vituo vya watoto yatima?
Wapo umenitajia labda kulipa maji, kuna watu hawana mabomba kwao na watoto wanakula na wanakuwa na maadili mema.
Wanakula maji wanapata wapi?
Sio wanachota tu.
Kwa hiyo
Mtoto mpaka anakuwa mkubwa, mpaka tunajitambua sisi wenyewe tumeanzia utoto,
Ya visima.
Ndio.
tumetengenezwa na vitu vingi sana.
Ndio.
Yeah. Kwa mimi naweza kusema yani kwamba hivyo vitu vinategemeana. Kila mtu
miangu imeenda ile nige striker.
hii king hapa.
Ah, kingi hapa.
Ndio habari. Miangu kwa upande wako umesema kwamba
Umeshaona nasema yani wote tunategemeana kwa sababu kila mtu ana umuhimu katika familia. Kama tunavyosema baba yeye atatafuta pesa, lakini mama yeye atapata muda mwingi wa kukaa na mtoto
ndio.
Wakule.
na kumuelekeza kipi kibaya, kipi kizuri, unatakiwa ufanye hivi na ufanye hivi.
Kumwelekeza kipi kizuri, kipi kibaya. Ndio.
Umeshaona? Na tunaona kwa mfano nyumba nyingi zinazokosa baba, tunaona mambo yanapokuwa. Tunaona pia wakati mwingine watoto wanapoyumba baba akikosa.
Wanapoyumba kweli ya.
Kwa hiyo unakuta kila mtu ana umuhimu wake katika makuzi ya mtoto.
Sawa sawa.
Tuziongelee na nyumba ambazo zinakosa mama. Uje kuta kuna mtu analelewa tu mtoto wake na jirani. Yaani kwa baba tu na mtoto. Mama hakuna. Anamwekea tu oda bwana, utakula pale kwa mama ntilie. Mtoto wake hakui vizuri kama mtoto ambaye anapata malezi ya mama. Ndio maana mtu mwingine akikosa mama na mtoto akamwacha kwa bibi. Ushaelewa? Kwa sababu
Malezi ya mama, upendo wa mama. Unajua wewe usitaki kuchanganya mambo. Tunazungumzia swala zima la malezi.
Kwani
Malezi, subiri kwanza. Malezi tunayozungumza hapa yanakwenda sambamba na mahitaji.
huenda kwenye mahitaji.
Sasa mahitaji ndio yanaleta yanafanya motivation. Unajua malezi unaulea mmea, unahitaji maji, unahitaji mbolea, umefahamu vizuri bwana, kuchanganya udongo sahihi, unaulea mmea.
ndio.
Kuna sehemu miti inaoteana tu.
Sasa kuna mlinzi alokaa analinda ule mmea ndo mlezi.
Kwa hiyo hapo hapo kwenye mada hiyo miangu mimi nataka mniambie tena. Kwa hiyo katika malezi, baba mmesema anatoa mahitaji, mama ndo anamwangalia yule mtoto.
Mama analea.
Ndio. Unahisi yakikosekana malezi yepi katika haya mawili, mtoto anaweza kuwa na mwenendo mbaya?
Ehe. Dhofo hai.
Yaani mama akimkosa baba anayeleta ugali, au akimkosa mama anayemfundisha maadili, mtoto ataenda kubaya au kuzuri.
Mtu gani?
Malezi gani yakikosekana?
Nataka nikuulize, watoto wangapi wanalelewa na mama single mothers wanakuwa wako bright? Watoto pia wangapi wanalelewa na single fathers pia wanakuwa wako vizuri upstairs?
Wanaolelewa na mama anakuwa kwa vizuri.
Wewe na mama wanakuwa vizuri. Kuna watoto sasa hivi wanataka kulea kuhudumia baba zao kwa kauli za mama zao.
Miangu
Mgonjwa.
Yeah, na hiyo ni shida, lakini mi naona bwana wote, kwa sababu kwa mfano ukiangalia pia watoto wengi ambao wanakuwa wanalelewa na mama mara nyingi, kwa mfano labda hivi umegombana na mke wako hivi, mmeachana, baba na mama wametengana, unakuta mama jinsi anavyomlea mtoto ni tofauti na baba anavyomlea, kwa maana ya kwamba unakuta mtoto yeye akija inakuwa ni rahisi sana kumchukia baba kutokana na chuki labda atakazotengenezewa na mzazi wa kike, tofauti na sisi
Bwana, bwana, Ndio. Baba na mama wametengana ndio. Na mzazi wa kike.
Ndo
wanaume hatutengenezi sana chuki kwa watoto wa kiume.
Sasa
Umeona?
umesikia mlezi anatengeneza chuki mama.
Mimi alisema nishatetea.
Yaani
Sikilize mama no.
Mimi babangu na mama washatengana.
kuna vitu ingawa sio,
Mama wako katengeneza chuki.
Hajatengeneza chuki. Kwa nikienda kwa baba ananipa tu hela.
Tulia basi.
Utatumia. Lakini nikienda kwa mama ananitreat vizuri. Umekula mwanangu, umeoga, nguo zako safi. Huku ndo nilikuwa na sasa wewe nilikuwa na enjoy kwenda kwa mama. Japo kwa mama nilikuwa napenda nikienda kwa napata na hela. Yaani kwa nikienda stoki bure. Lakini yale malezi kabisa ni kama malezi. Nikapata sana kwa mama.
lakini watoto mimi ninachomaanisha ni kwamba
wewe umemuelewa anachokisema yangu, lakini yangu point yake anaongea point
Nimeshamuelewa.
yaani
Mimi nimeshamuelewa.
kubwa sana.
nasema yani mara nyingi inakuwaga hivyo. Yote ni kwa sababu wamama sometimes wanakuwaga sio wavumilivu, tofauti na sisi wanaume. Unajua mara nyingi unamkuta yule mtoto na mama anamlea mtoto
Ndio kweli.
Pandikiza chuki.
anapandikiza chuki, baba hata shilingi au kazi umegusa umevunja sikio nini kwa baba wako kanunua hicho. Unajua, kwa hiyo sisi wanaume tuna upendo, lakini sasa mwisho wa siku sasa kila mtu ana umuhimu katika familia.
Sasa.
Baba ikikosekana kunakuwa kuna mapungufu, na mama ikikosekana katika familia kunakuwa na mapungufu pia.
Sasa.
Yeah, hivyo. Lakini mwisho wa siku pia ni akili ya mwenyewe mtoto. Wewe mwenyewe unaweza vipi kujiongoza? Wakati mwingine sio lazima mpaka ulelewe.
Kujiongoza kulingana.
Kuna watu wengine hawajalelewa na baba na mama, lakini watu wakubwa mablight ama nini. Pia ni kudra za Mwenyezi Mungu mwisho wa siku.
Sasa.
Hivyo unaweza tuka conclude au unasema vipi mimi?
Acheza miangu kwamba swali langu nauliza mlijibu kwa yakini, kati ya baba na mama mlezi hasa ni nani?
Ha? Au
Yangu sijasema hapa.
mama wote pamoja. Au yangu nataka nichague mmoja.
Chagua moja. Ukipewa nafasi ya kuchagua moja.
Mlezi hasa.
Unaweza ukamlea.
Mlezi hasa ni nani?
Ukipewa nafasi ya kuchagua moja.
Mlezi.
Mimi bwana siwezi kujaji moja kwa moja.
Na baba asipomlea mtoto amekimbia majukumu, au mama asipomlea mtoto amekimbia majukumu, au yeye wamegombana tu akaamua kuondoka.
Mimi mara nyingi sana naonaga kina baba ndo anakimbiaga majukumu. Baba ndo mwenye nafasi kubwa sana kumkataa mtoto kuliko mama.
Wewe Salumu una mtoto?
Mimi mtoto naye.
Wewe unaye wewe na mama?
Mtoto ninaye mimi.
Sasa mbona unasema unakimbia majukumu?
Umepiga hivyo.
Sio wote, sisema mababa wote tunakimbia majukumu.
Unataka kunisaidia.
Sisi sio kwamba mababa wote tunakimbia majukumu, kuna baadhi. Kwani kuna
Hebu useme baadhi basi. Ukiongea lugha yako Kiswahili sanifu unasema baadhi. Useme wakina baba wanapenda kukimbia majukumu, useme hivyo bwana.
kwani Faridi ngoja. Hakuna kiongozi ambaye alishawahi kuwaita kina mama ambaye ametelekezwa na kina baba wenye watoto wadogo. Mbona kusema hajawaita mababa masingle father kwamba njooni wanaume ambaye
Ndio alikosea, ndio
Pengine
mmetelekezwa
alikosea.
wangeenda wengi kuliko hata akina mama.
na kiongozi? Kama kiongozi anakosea vipi?
Kwani kiongozi akosei bwana? Je, Mungu?
Kiongozi mkubwa.
Kiongozi binadamu.
Sawa. Kiongozi anaweza akakosea. Umenielewa vizuri bwana? Ukiwaita lazima ubalance. Ukiwaita wakina mama, kesho waite wakina baba. Kuna wakina baba wapo na watoto, mama zao wamekimbia. Au
Nakwambia angeenda wengi.
Single father.
hujui kama Nei analea mwanae, mzazi mwenzie amekimbia.
Mimi mwenyewe nalea mtoto wangu mimi kama mimi, nasomesha shule mimi kama mimi.
Unaona haya, huyo mzee.
Bwana myangu naye mama akakukimbia ubaki na mtoto.
Yeah, of course, yeah.
Mbona mheshimiwa angesema na wanaume waende na wewe.
Tungeenda
Ingekuwa hivyo.
Unacheka vipi?
Gabo taratibu. Ulikuwa unaenda na
Uenda kufanya nini nawe maji unalipa?
kwa sababu si una clear mwenyewe, kwa sababu yeye alichokuwa
Wewe maji unalipa, chakula na kufanya nini?
Unaenda sasa kufanya nini? Si umeitwa, umesikia? Wakina baba wanaolea watoto wenyewe, single fathers wanaitwa hapa.
Kula aliitwa akina mama waliotelekezwa.
Huwezi kwenda.
Sio wanaolea watoto wenyewe, waliotelekezwa.
Wewe kwa hiyo mama unataka kuniambia hivi Yusuf Mlela ametelekezwa na nani?
Waliotelekezwa. Kwani ngoja kwanza.
Wewe sikiliza nikwambie, wakina mama wanakuwa wametelekezwa. Sasa wakina baba hawajatelekezwa, ila tu mama ameondoka, mtoto amemwacha.
Sasa kama wewe ukafanye nini wakati majukumu yote unasema una clear hiyo ada ya bili ya
mama ameondoka, mtoto amemwacha.
Ndio tumeitwa.
maji?
Mimi na clear ndio, lakini nimeitwa. Nimeitika wito, siendi kulalamika, nimeitika wito, nimeitwa. Ni hivi, akifa mke, tuliwahi kujadili siku moja kwa maskani.
Ndio.
Mume akifa tunasema mama mjane. Kwa hiyo amekufa mume, mama anakuwa mjane.
Mama anabaki mjane.
Mjane.
Akifa mama tunasema baba mgane.
Mjane.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Si ndio tunasema hivyo?
Mjane mgani.
Baba mgane, mama mjane.
Sasa ndio wameitwa wakina mama wanaolea, yani single mothers wameitwa.
Ndio.
Na akina na single fathers wakiitwa unaenda. Hatari.
Hatari sana.
Ogopa sana. Wewe dalila. Hii hatari mwanangu.
Kuwa chawa basi wewe.
Yaani yangu nimepata ile moja sipati tena
Awe chawa wapi?
Eti.
nyingine kabisa.
Hii mwanangu ukiona hivi ujue kama jezi za Simba na Yanga. Utajua wezi kuwa wapi kali.
Utaangalia yenye matangazo mengi au yenye ubora.
Ya, sasa
Matangazo ya bango, utaangalia bango au utaangalia ubora wewe mwenyewe unataka.
Utaangalia yenye mabango au yenye ubora. Miangu
haya inategemea kwa sababu Simba wenyewe anakuambia hivi wamechukua mara 4 na jezi zao zilikuwa zina matangazo, kwa hiyo wako kwenye research.
Eh? Mm.
Kama matangazo ndio wanafanya wapate ubingwa, basi watazidisha.
Mm.
Hadi kwenye socks safari.
Kwani yale matangazo yale matangazo yamebandikwa na mganga kwamba mganga amenini.
Hadi kwenye socks. Simepeleka kete yako hapo.
Piga tena.
Simepeleka kete yako.
Imeenda kumbe kete.
Silikuwa siku mbili hapa kidomoni.
Jezi mbovu, jezi ya matangazo hiyo.
Ya mwezi
Ile imekuwa billboard.
Hawezi kutufikia jezi yetu kali sana. Jezi gani? Jezi tangazo.
jezi kali kwa sababu hata ukilala usiku unaweza kuwa unaota kumbe.
Hivi jezi za Coastal Union mmezichunguza?
Nazo.
Ina GSM, ina sijui nini ile ya betri sijui hapa, huko sijui ina nini. Ina matangazo manne si matano juu. Mbona hazijaja ndo timu ndogo?
Yaani
Lakini angalau mbele sasa wewe kitu mbele, kitu nyuma.
Hapa si GSM Coconut.
wanachocomplain watu Coast, yaani wanachokisema wale nini, kwa mfano kama Coast, umeona kuna GSM, kuna beti nini RB beti, kuna
Hapa beti si RB sijui nini.
Hivi RB beti au ile ya polisi?
Sijui nini.
si nini, kuna makampuni kama matano tofauti, sawa, kwenye hiyo nini, kwenye hiyo jezi ya Coast, lakini wanachosema jezi ya mnyama ina kampuni ni moja, lakini ina bidhaa karibu 50 ya mtu mmoja, kwa sababu beti na GSM ni vitu vitu tofauti.
Walikuwa ni na mofaya wale. Sasa kama mtu analipia
Kwa hiyo sawa.
RB beti
kila nembo.
Hiyo sawa.
ni issue za magari, beti vifaa vya magari, GS nini hiyo makampuni mengi kuinvest kwenye timu moja, sawa.
Hiyo sawa hiyo. Sawa eh?
Si makampuni mengi
Kumbe wewe unazungumzia usawa au unazungumzia bango?
Hata na sisi nazungumzia bidhaa nyingi. Si tofauti ya bidhaa.
Tulia. Unazungumzia usawa au bango?
Bwana hapo tusitaki kuzungukana bwana hapa. Je, jezi zenu safari hii Msimbazi mbovu.
Kali.
Mbovu eh.
Umeshaona Yanga sisi tuko vizuri.
hapo
Watu wapo kwenye kikao watakazifanya timu za timu ya taifa jamani.
Yaani
haya, tusizunguke sana, tusizunguke.
tu nini nini tuzunguke sana. Turahisishe hivyo.
Sometimes
Ubovu wa jezi zetu uko wapi?
mbona uko wazi hapo?
Miangu matangazo kama nini
Hamjaona Mwanza to
Kwa hiyo ubovu ni matangazo, ubovu jezi.
bwana, kama bango bwana. Matangazo na quality pia. Quality ya
watu watakuvunja ngazi huko
Ubora na matangazo.
ubora vipi?
Mwanza huko.
Quality mbovu.
Si quality yetu kubwa zaidi. Umeona quality ilivyokuwa nzito kitambaa kile.
Wewe jezi ya Simba umeshika?
Nimeshika nimeona ni tofauti na Yanga.
Kwanza sifa ya jezi sio kwa nzito.
Miangu kuwa mkweli hujashika bwana jezi. Au hizo story za nani tu juu kwa juu kwenye daladala na wapi?
Mimi hizo
Story ni kwamba umeshika ile quality. Ubovu unaozungumzwa ni yale matangazo kwa mengi ndio ubovu unazungumzwa.
miangu
Umeelewa vizuri? Lakini jezi kila mmoja na mwamba ngoma.
Jamani,
Ngoma kuvutia kwake.
Mwamba ngoma.
Kila mtu anaona chake ni bora zaidi.
Kwamba kile chuma mma.
si sawa wanyonge, basi tupeni haki yetu.
Chuma kile mma.
mimi hapa girlfriend wangu yuko Simba. Mimi kwa hiyo wale nao Simba wametengeneza jezi za kina dada pia.
Kina dada ya.
Kwa hiyo kwa kuforce kabisa na jinsi nikamchukulia yeye. Kwa mimi nimeishika, nimeiona kupitia huyo bi mkubwa.
Nabii mkubwa.
Kwa nimeona kuna utofauti kwa sababu mimi jezi ya Yanga nayo nimeishika ya
Nyesi mna madera yale vipi?
Sisi mlimtoa mpaka Mandela kabisa magauni marefu.
Yale madera ni dira,
tunazungumza msimu huu.
Mambo yameshapita hayo.
mwanamke dira bwana.
Mbona msimu uliopita
Si tunasema msimu huu.
Lile dira vipi dira? Miangu naongea na wewe. Lile dira vipi mpango wa dira?
Deda sio issue, lakini mwisho wa siku msimu huu tumewakimbiza. Yaani piga ua garagaza.
Nataka nilione lile dira.
Tumewakimbiza myangu, piga ua garagaza.
Wawe.
Msimu huu sisi tumewakimbiza vizuri.
Mlela na mtu anaitwa Sako, Pape Osman Sako. Huwa uko wapi tulipoenda huko Morocco?
Ile kete ile mlela inakuja hapa. Hiyo.
Sawa.
Sawa.
Kapiga kona afu akawa mwenyewe kuja kushinda huko kwenye goli alipokuwa na balao.
Mimi nina mtu anaitwa
Kapewa namba ya chama.
Hatari.
Bugatti.
Wadaria.
Shika shika.
Na mtu anaitwa Bugatti.
Sema na msimu huu. Msimu huu lazima kidogo tuwachape sana wanangu. Kwa sababu tarehe 25 hiyo kwanza ufunguzi hiyo.
Tupo hapa.
Mimi naona kama
Kwa hiyo nyewe mnasajili waje wa kuwafunga Simba tu, sio mchezo kimataifa nani?
hamna.
Na
Si uhakika sisi sasa hivi tumefanya usajili wa maana kwanza.
Kitakuja.
Usajili
jamani, huo usajili wa
Usajili wetu ni
wa maana.
maana si ndio
mkubwa.
Usajili wa
Sio,
mmepigwa barazani kwenu
maana unahitaji
unanielewa?
hapa?
connection, usajili wa maana unahitaji bond, unahitaji team, unahitaji we
Au ndio bado mnajenga timu? Wewe
Tumefanya usajili wa maana.
wadaria.
Yaani
Hiyo
blaza,
mentality wachezaji sasa
bondi.
hawa si wanazalilisha uwanja kila siku, wamepigwa hapa juzi hapa.
hivi, make mpira pesa. Wachezaji sasa hivi wana hela, umeshaona
Nani?
Hawa.
wachezaji wanalipwa vizuri, mentality wachezaji wametulia.
Watu wako vizuri, wana hela, mentality, watu wana
Wewe
Lazima wachezaji
morali.
unashindikana vipi eh?
wana morali, wanalipwa vizuri.
Morali gani?
Sikiliza. Wachezaji wana morali, wanalipwa vizuri, wanafungwa na kapumbu, unaelewa?
Na hapa hapa nakuja kupiga barazani kwenu hapa hapa mnazalisha watu.
Oya, mazoezi tu yale.
Usicheke.
Yale
Mazoezi gani?
Sasa si mazoezi tu yale.
mazoezi.
Yes.
Yale mazoezi tu yale.
Alafu
Sisi hajatusumbua.
Sawa.
kilichotokea nilikuwa namwambia Yaani kama vile mkopo ni kama vile
Sasa sisi ametusumbua. Hatari vyangu. Wake hicho hilo pigo ulonipiga.
Ulikuwa hujitegemea miangu.
Hatari vyangu umetisha.
Bana miangu, mimi nashukuru kwanza, nimeenjoy Mnyamwezi umekuja maskani.
Yeah.
Hapa ndo maskani Mnyamwezi, au sio bana?
Yeah.
Mimi nashukuru sana sana sana.
Safi.
Au sio bana, shout out kwako.
Yeah.
Lakini pia tumeelimishana kiasi, tumeweza kujua yani na kuwajuza Wanyamwezi vitu ambavyo walikuwa hawajui.
Kujua, yeah. Haina noma. Wengine. Yeah, of course. Kwanza hata mimi pia nimefurahi. Pole nimekuja kwa kuchelewa, lakini kidogo nilipata emergency yangu, lakini mwisho wa siku nimeweza angalau kuja kufika. Bwana anasema bora kufika kuliko kutokufika kabisa. Kwa nimefika, next time nikaribishe tena, nitakuwa katika mood nzuri na tutaongea mambo mengi zaidi.
Haya, no mambo.
Siku ya dabi, siku ya dabi miangu lazima uje hapa.
Umetisha sana miangu. Siku ya dabi ya sana sana.
Mimi watanisumbua sana ndio lazima uje.
We lazima tarehe 25 Mungu akipenda hapa
Ila ni bwana tuonane kama.
Alafu naomba siku ya dabi hapa tuzi.
tunafanyia balaa.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani. Fulani kamsema yule.